Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe ili wa kwanza kupata kila habari. Asante sana. Okay, tunazidi kukupa habari kwa kina mpenzi mtazamaji kuhusiana na kupatikana kwa Mo Dewji. Kutoka kwenye familia ya Mo Dewji wanasema ya kwamba Mo Dewji ndio aliyewapigia simu mida ya saa 8 na dakika 30 hadi 40 usiku na wakakimbia kwenda kumfuata maeneo ya Gymkhana pale Dar es Salaam. Walisema ya kwamba hakuwa amefungwa popote na afya yake ilikuwa ni salama kabisa. Muda mfupi baada ya kuachiwa na watekaji, Mo Dewji alikwenda nyumbani kwa baba yake huku akiwa chini ya ulinzi mkali, na kama ambavyo sasa alifunguka na kusema ya kwamba watu walikuwa wamemteka, mmoja wao alikuwa anaongea lugha ya South Africa. Na kwa maelezo ya polisi Dar es Salaam walisema ya kwamba Mohamed Dewji ametuambia sababu ya msingi iliyopelekea yeye kutekwa ni fedha. Watekaji walitaka kulipa ndio wamwachie, na kingine ni kwamba watekaji walimtendea wema sana kwa kumlazimisha kula hata pale alipokuwa akisita kula. Na hii ndiyo habari kamili kufuatia kupatikana kwa Mo Dewji. Kumbuka tu ya kwamba mpenzi mtazamaji, ili usipitwe na habari nyingine kama hizi hapa, usisahau kubonyeza batani ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na kisha turn on notification, yaani bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa kwenye chaneli yetu. Asante sana.